Sharifu Alwi kwa tabia zake na ile dawa yake akafanikiwa kukisilimisha kijiji kizima. Watu zaidi ya 80 walisilimu katika mikono ya Sharifu Alwi. Tumswalie Mtume Muhammad. Hii ni juhudi na natija kubwa alifanya. Baada ya hawa watu kusilimu, wakawa na ghera kubwa na dini. Wanamwambia Sharifu Alwi, sasa Sharifu, sisi tunataka msikiti, tutapataje msikiti hapa, sisi madhaifu? Sharifu Alwi aliwaambia, nyinyi mmesilimu na hapa msikiti utajengwa. Wallahi, Sharifu Alwi hajaondoka ulimwenguni, Mwenyezi Mungu amemhakikishia yale aliyoyatarajia. Pale kijijini msikiti umejengwa, na hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kile unachokitaka kisha ukapata na taufiki ya Mwenyezi Mungu ikaja ikalisapoti ile jambo lako. Kwa hiyo akafanikiwa, pale kuna msikiti na watu wote wamesilimu, kimekuwa ni kijiji kina Waislamu watupu. Hii ni upande wa dawa kwa ufupi. Sharifu Alwi pamoja na hayo alikuwa na tabia moja, hakuona aibu wala hakurudi nyuma katika kuitafuta elimu. Wakati Sharifu Alwi ni mudiri wa riadha, fikiri wewe hilo jina, mudiri wa riadha, lakini bado akawa anachukua vitabu kwenda kusoma kwa ami yake Said Ali Dini, bado anachukua vitabu kwenda kusoma kwa Said Hassan Badawi na wengineo katika wanachuoni, kuonyesha kwamba yale mamlaka aliyokuwa nayo hayakumfanya arudi nyuma katika kutafuta elimu, jambo ambalo leo sisi wengi miongoni mwetu, ukishakuwa wewe umekabidhiwa imamu tu mahala, mwalimu tu wa madrasa fulani, wewe tena na kusoma tena basi bye bye, kushakuwa shekhe mkubwa. Sharifu Alwi hakuwa hivyo. Wanafunzi wenzangu, tubadilikeni, tutafuteni vitabu tukasome kwa mashehe, tusijione tumefika bado. Nakumbuka mimi mara ya mwisho ndo tunapokea shahada, tunamaliza hivi vikaratasi vyetu tunapokea ndani ya riadha, ndani ya rubati riadha. Nasikitika kwamba wale wote waliokuwa wakati ule wamebaki wachache mno. Alikuweko Said Muhammad Albidh, Mwenyezi Mungu amrahamu. Alikuweko Said Alwiddini, Mwenyezi Mungu amrahamu. Alikuweko Said Hassan Badawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, na wengineo. Tunapewa shahada, Said Muhammad anatuambia hivi leo nyinyi ndo mnaanza kusoma, hivi leo nyinyi ndio mnaanza kusoma. Wakati ndo tunapokea shahada za kumaliza thanawi, lakini tunaambiwa leo ndio mnaanza kusoma. Neno hili linazunguka sana kichwani mwangu kusema kweli. Kwa ufupi nieleze akhlaq za Said Alwiddin. Sitozipanua, lakini nitazizungumza kwa haraka haraka kwa sababu wazungumzaji wako wengi. Said Alwi miongoni mwa tabia zake moja ni hiyo niliyoizungumza, hakuna tabu kusoma. Sharifu Alwi alikuwa ameshikamana na dawa, kulingania muda wote mpaka mwisho wa umri wake. Said Alwi alikuwa ni mwenye kulingania. Said Alwi alikuwa ni mkarimu sana. Miongoni mwa ukarimu wake na jud aliyokuwa nayo wakati ndo anasomesha, wakati mwingine, wakati ule wa Isha tulikuwa sisi tunakwenda kusoma kwake, na tulimfuata Ustadh Azhar Yakfi, alikuwa akisoma muda huo mchana anasomesha wanafunzi wengine, wakati baada ya Isha ndo anawasomesha wale walimu waliokuwa wanamsaidia kusomesha mchana. Analetewa pale asha, ile asha anayoletewa inaletwa kwa saizi yake, lakini Sharifu Alwi alikuwa haoni raha mpaka awaite baadhi ya wanafunzi ale nao. Alikuwa mkarimu kupindukia, mengi yanayo. Lakini pia Sharifu Alwi alikuwa na kitu cha ithar, akipenda kutanguliza wengine, hakujipendelea mwenyewe. Said Alwi alikuwa ni mtu ana subira, alipata mitihani mikubwa sana, lakini alikuwa ni mwenye subira ya hali ya juu. Said Alwi alikuwa na kitu cha silatur rahim, kuunga udugu. Nimemsikia kwa masikio yangu Said Abubakar Dini anasema, mimi na ndugu yangu Sharifu Alwi tulikuwa ni ndugu, lakini udugu wetu ni kama mapacha, tulipendana sana. Alipenda kuwaunga ndugu zake.
Sharif Alwi alikuwa ni mtu alishikamana na zuhudi, aliipa nyongo dunia, nafasi yake kubwa, lakini ulimwengu aliuweka nyuma ya mgongo wake, akawa ni mwenye kuitafuta akhira yake. Sharif Alwi alikuwa ni mtu mwenye kusamehe na kutupilia mbali yale ambayo yaliyotokea baina yake na ndugu zake au na watu kadha wa kadha. Na hili linaonyesha mwishoni hapa katika umri wake ndio yuko katika maradhi, aliwaita watoto wake akawaambia, na kushuhudisheni wanangu, mimi sina kinyongo na mtu yoyote katika ardhi hii, sina kinyongo na mtu yoyote. Kwa maana kama kuna mtu kanikosea mimi nimemsamehe fi dunia wal akhirah. Lakini lingine, Sharif Alwi alikuwa na ifa, alikuwa mtu si mwenye kujipendekeza pendekeza kwa matajiri, kwa wafalme, kwa viongozi, kutaka hiki na hiki. La, Sharif Alwi hakuwa hivyo, alishikamana na mambo hayo, tulimshuhudia mpaka mwisho wa umri wake. Aliishi hivyo Sharif Alwi mpaka ilipofika siku ya Jumatano wiki iliyopita, wakati wa maghribi, sawa na tarehe 25 Mei mwaka huu 2022, ni sawasawa ilikuwa na mwezi 24 Shawwal 1443, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma wajumbe wake kuja kupokea haki waliotumwa kuipokea roho ya Sharif Alwi. Tunaamini wakati Sharif Alwi akichukuliwa roho yake, malaika wakimkongoea. Kumkongoea ni lugha ya kule Lamu, maana yake wakimkaribisha kwa furaha, wakimwambia ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Haya ni machache nilopenda kuyazungumza mbele yenu. Ikiwa nimepatia ndio lengo, na ikiwa nimekosea ni kwa udhaifu nilionao. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.